Zama ndani ya giza, moyo wangu haoni tena mwangaza, njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami.
Bosi.
Upofu wa hisia unanivuta chini.
Bosi. Bosi.
Alema. Alema mpenzi wangu.
Bosi, samahani bosi wangu. Mimi ni Osman.
Nani amekwambia uniamshe? Ha? Unapata hapo uthubutu na ujeuri wa kuja kuingia ndani kwangu unakuja kuniamsha.
Samahani bosi, sikupanga kukuamsha wala kukusumbua. Kuna mgeni wako anakusubiria pale chini.
Yaani siku hizi una mamlaka gani na una ujeuri gani wa kuingia ndani kwangu bila ruksa yangu? Tangu lini hiyo tabia? Mimi naamka pale tu ninapotaka mimi kuamka, na sio mtu mwingine yoyote kuja kuniamsha. Hiyo mwanzo na mwisho. Kuingia katika chumba changu bila ruksa yangu mimi, nikikuita ndo uingie. Unakuta nimelala unakuja kuniamsha. Shida ni nini kwani wewe? Una shida gani?
Samahani bosi, kuna mgeni tu, sikupanga kufanya hivyo. Nisamehe bosi wangu.
Pumbavu sana. Kile huna hata kidogo. Nakurupuka tu tu. Mtu nimetoka huko nataka mimi naona unakuja kuniamsha. Na kwa kama una akili za kuku. Toka nje. Na mgeni pia anamwambia aondoke. Pumbavu. Wote wameshindwa kutumia akili, wote ni wajinga humu ndani. Wazombo kuku. Ah, Lima. Mfanya hivyo.